Mimi naitwa Mfomfo. Ni mgeni katika mtaa huu. Na nipo hapa kwa sababu ya kumtafuta ndugu yangu. Lakini kwa bahati mbaya nimeambiwa anapatikana huku, lakini nimepita sehemu nyingi sana. Cha ajabu hawamfahamu. Samahani, wewe ni mwenyeji hapa?
Yeah, mimi ni mwenyeji mtaa huu lakini sio sana.
Labda naweza nikakuonyesha na wewe inawezekana ukawa unamfahamu. Huyu hapa.
Huyu anaitwa nani kwani?
Anaitwa Maureen.
Maureen.
Yeah.
Ah. Sawa. Wewe ni nani yake?
Huyo ni dada yangu.
Dada yako?
Alo, Mirasha. Naona uko fasta fasta sana unatembea mtoto unatiririka. Kila nikijitahidi kukuita naona uko fasta sana. Unaelekea wapi mtoto?
Kwanza shikamoo baba mwenye nyumba.
Iwe. Mimi usiniite baba mwenye nyumba wewe. Unanihitaji jina kubwa kama hilo. Niite baby, niite love. Unajua wewe Mirasha, ulistahili wewe utembelee makalio. Yaani ulitakiwa wewe na kausafiri kako. Umeelewa? Ungekuwa kana V8 hivi ni safi, lakini mimi nina uwezo wa kukufanyia yote hayo akichwale, kwa sababu mimi nina hela.
Ndio hivyo mambo bado hayajakaa sawa baba mwenye nyumba. Ila akikaa sawa tutanunua.
Hebu niambie kwanza, unajua nilikuwa nakupatia vimeseji vingi sana kutoka kwa Kinyonde. Kwanza ulimuonaje yule kuku?
Kuku?
Yule kuku ambaye nilimwagiza Kinyonde akuletee, ulimuonaje yule kuku?
Vipi, unamfahamu?
Huyu simfahamu kwa kweli, simfahamu ndugu yangu.
Yeye ni mtu muhimu sana. Takribani miaka miwili mitatu nyuma iliyopita nilipotezana naye. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Ila samahani, mazali umfahamu naweza kwenda.
Sawa mwanaume mwenzangu, kiukweli mimi nikupe pole sana. Kwa sababu kama unamtafuta mtu ambaye unampenda na siku zote hizo hujamuona mpaka leo, kiukweli inaumiza sana. Tena inachoma. Najua ni maumivu gani ambayo unayapitia kwa sasa hivi. Ila uzuri wake kwa sababu umeshanionyesha picha yake na mimi nishamuona. Kwa hiyo kama nitapita kwenye harakati zangu huko nitakutana naye, basi tutatafutana kwa wakati mwingine. Ila pole sana.
Haya, nashukuru ndugu yangu, na siku njema. Mungu akujalie moyo huo huo.
Kwanza yule kuku ukimwangalia, unajua kipenyo cha paja ni ngapi? Kipenyo cha paja kile ni 22.5 cm square. Alafu ukiangalia sasa ule ukubwa wa yule kuku, ile height unachukua urefu mara upana, unapata urefu wa kuku. Unajua yule kuku amenona kwa kweli. Alafu haitoshi, Kinyonde akanirudia tena akasema mtoto hawezi kula kuku peke yake na ugali. Nikasema sawa, haina shida mimi. Kwa sababu mimi nina hela na uhakika. Kwanza hata kile kinyumba unafikiri mimi na nyumba nyingi nishamwambia Kinyonde. Nikasema haitoshi, ngoja nikupatie 20,000 na wewe chukua 10,000 ya vocha. Nikampatia 20,000 akuletee. Ulijisikiaje baada ya kupokea?
Ni kweli kwa sababu mwenye nyumba yule kuku alinona na alikuwa ni mzuri tu. Lakini huyo mpangaji wako Kinyonde huyo ni kijana ambaye ananisumbua sana. Kila kukicha amekuwa akinitaka. Kwa hiyo hata aliponiletea yule kuku mimi nilimkataa. Na hata hiyo 20,000 ambayo umempatia wewe mimi kwangu haijafika. Ni afadhali hata hiyo kuku huyo kuku ambaye alifika lakini nikamkataa. Hiyo 20,000 hiyo sijaiona machoni kwangu.
Iwe. Oye. Kinyonde, yani Kinyonde nimempatia mimi akuletee, alafu kumbe ameenda amekula yeye peke yake, si ndio?
Dada yake? Sasa mbona anafanana na dada yangu? Lakini yeye huyu kaniambia anaitwa Maureen. Na mimi dada yangu anaitwa Mirasha. Lakini hizo sura zinafanana hizi. Ila duniani wawili wawili, kwa sababu nakumbuka hata mimi mwenyewe mtaa ule nilokuwa nakaa zamani watu walinifananisha, waliniambia kuna mtu umefanana naye, tulijua ni wewe. Hii kama China tu hii, unamfananisha Jackie Chan na Donnie Yen.
Yaani mimi ndo nilikuwa namuhonga Kinyonde. Yaani ilitakiwa mimi ndo nimuoe Kinyonde, si ndio?
Asa hayo mambo ba mwenye nyumba ni yeye umfuate huyo Kinyonde umwambie. Mimi hayo hayanihusu kabisa, mliongea nyie, mimi kwangu hayanihusu. Alafu kingine, mimi sihitaji mahusiano kwa sasa. Siwezi nikawa na mpenzi yoyote kwa sasa. Nahitaji kuwa mwenyewe kwa sababu namheshimu sana kakangu. Siwezi tengeneza mahusiano na mwanaume yoyote yule kwa sasa.
Hivi huyu Kinyonde ananichukuliaje mimi, mtu ambaye nimesoma na elimu yangu na akili na maarifa mengi, ananichukuliaje mimi Kinyonde? Kinyonde nikikushika Kinyonde na kula supu. Pumbavu za, yaani mimi nakuagiza mzigo, halafu wewe unajipindua unaenda kula peke yako. Upumbavu.
Sasa mkifika hapo stendi ya Nkiniziwa hapo, mkishashuka naomba mnipigie simu nije niwachukue. We mwambie konda umo kwamba nataka unishushe stendi ya Nkiniziwa. Ukishamwambia tu hivyo atakushusha pale pale, afu mtashuka hapo. Ukishashuka tu nipigie simu, nitakuja kuwachukueni mie. Maana hapa ninapokaa mie na hapo sio mbali sana. Mko saba. Haina shida, wote nitakuja kuwachukueni. Haina shida kabisa. Haya. Nawatakia safari njema. Bora Mungu kanisaidia imefanyika. Ehe. Mwanangu, mbona umejiinamia hivyo? Unatunga sheria kama kobe.
Bi mkubwa, nimetoka kumtafuta. Nimehangaika lakini nimeambulia patupu.
Haya, tunafanyaje? Na watu ndo kama hivi, simu mwemwele mwemwele, shughuli kesho kutwa. Na wafanyaje mimi hao watu aliyakuwa mwali haonekani?
Bi mkubwa, kama wao wanakuja wache waje. Ila usije ukawaambia chochote kama mwali ametoroka.
Vipi dadangu? Umelala jua kali lote hili ndugu yangu, afu ndani humu uko mwenyewe. Joto usikie au?
Nimeona sina la kufanya, nikaona bwana nijipumzishe.
Sawa. Sasa bwana, huko nilipotoka mimi mambo sio mabaya sana. Na wala sio mazuri sana. Nimeenda kuomba kazi kiwandani, nikaambiwa sawa. Kwa hiyo hapa nadhani baadaye nimeambiwa nitapigiwa simu kupewa majibu kwamba kazi inawezekana nimepata au sijapata. Lakini kwa uhakika kakupata kidogo kapo kapo.
Mimi naamini Mungu atakusaidia, utapata tu hiyo kazi.
Sawa, lakini wakati narudi kuna mtu nimekutana naye njiani. Lakini ule mtu nimekutana naye kuna mtu alikuwa anamuulizia, yani inaonekana huyo mtu anamtafuta yeye kwa muda mrefu sana. Sasa mimi nilipokutana naye akanionyesha picha yake. Sasa wakati nimeshika simu yake namwangalia, nashangaa naona picha yako wewe.
Mimi tena?
Yaani wewe mtupu, yani jinsi ulivyo wewe hivyo. Hivyo hivyo. Sasa mimi nikawa najiuliza maswali mengi kichwani lakini sipati majibu. Ikabidi nimuulize jamaa, kwani huyu anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Morin.
Na kuhusu mambo mengine yote hayo niachie mimi. Kwa sababu nimerudi tu hapa kuboost kichwa changu maana kiko sawa kabisa. Ila kuhusu mengine yote niachie mimi.
Ukumbuke baba, tumekula mahali ya watu na pesa tumeshazitumia, gharama zote tumeshalipwa, hatudai bali tunadaiwa sisi. Asipopatikana tutakuwa wageni wa nani au tutafanyaje? Ukisikia nzi kufia kwenye pilipili ndo safari hii.
Mama yangu, nishakwambia hilo niachie mimi. Na limudu na lipo ndani ya uwezo wangu, lazima nitampata.
Namna nipo kawaida tu. Shughuli kesho kutwa.
Kwa hivyo niambia vile anaitwa Molini, mimi kidogo nikashusha pumzi nikasema ah, afadhali maana mimi dada yangu anaitwa Mirasha. Lakini sasa kwenye picha umefanana naye vile vile. Kwa nikawa najiuliza maswali afuata sipate hata majibu kichwani. Dada, wewe Mirasha? Kwa hiyo inamaanisha muda wote hapa mimi naongea mwenyewe au vipi yani?
Nakuwa nakusikiliza kaka, maana unajua tena wingi la usingizi. Wewe mwenyewe umenikuta nimelala.
Nimesemaje kama ulikuwa unanisikiliza?
Si umesema sijui umekutana njiani na mtu anamtafuta dada yake, huyo dada yake sijui amefanana na mimi, si ndio hivyo?
Ah, kweli umenisikia. Ndio hivyo, ila itakuwa sio wewe kwa sababu yule anaitwa Maureen, wewe unaitwa Mirasha, lakini umefanana naye. Sasa sijui inawezekana vipi? Au baba kidogo alichepuka.
Sasa ndio duniani wawili wawili tena.
Ah.
Yaani kiukweli kinachoniumiza ni kila nikikumbuka yale ambayo nimemfanyia dadangu. Na nimejitahidi kumtafuta kweli, lakini mpaka sasa najihisi naenda kukata tamaa.
Unatakiwa usikate tamaa. Unatakiwa upambane, wewe ni mtoto wa kiume unajua eh? Alafu ile ni damu yako, ni dada yako. Unatakiwa upambane kabisa, usikate tamaa. Ila mimi juhudi zangu hazionekani kwa sababu niko busy na kazi. Ila picha ya ndugu yako nimeposti katika kitengo chetu na nikatoa maelekezo kwamba huyu mtu anafanyaje, anatafutwa. Pia hapa kuna habari njema, ni nzuri sana, hizi zitakupa moyo. Dada yako kuna sehemu yupo na kuna kijana anaishi naye.
Tarehe ya jambo letu ni kesho, na nafikiri nimekuja kuulizia kama kuna jambo lolote ambalo linahitajika liongezewe pale ambapo patakuwa pamepungua au vipi, maana sinajua shughuli ndo kesho. Vipi?
Bwana, kesho ndo jambo hilo. Si ndio ndo ndoa yenyewe au vipi? Jambo kila kitu limekaa fresh. Kwa sababu kesho watu ndo wanaoa. Nyie mjikusanye kusanye huku. Kesho mje kufanya nini? Mje kuoa au vipi mwanangu?
Sasa
Hivyo yani.
mimi nilikuwa na jambo la ziada bwana. Jamaa amenipa ujumbe, alikuwa anataka afikishiwe mtarajiwa. Kwa hiyo naweza kukutana naye?
Sasa ndugu yangu, mnaanza kutumana tumana tena vibarua kibao tena vieni vibarua pepe kibao mwanangu, vipi tena? Kesho mtu ndo anaoa, eh? Leo tena mnaanza kutumana tumana. Sasa sikiliza. Dunia namnaga jambo la siri au vipi? Hilo jambo ndio kumwambia kama la siri sana, ngojeni kesho mwanangu, au vipi? Wakioana ni wataambiana wenyewe kwa wenyewe. Au vipi damu yangu?
Basi sawa.
Hilo limeisha familia.
Sawa.
Then ukimpata huyo kijana utakuwa umempata dada yako. Na picha nimetumia WhatsApp. Picha yake ni hapa. Sijui unamfahamu huyo kijana? Mbona unamfahamu? Wewe vipi?
Kwa babake. Yaani sister ananichanganya nye, ananivuruga mwanangu, anarusha bangi zote kila siku ninavyokuambia. Sasa tuka ninakojichengea wapi mwanangu, afu shughuli ndo kama kesho ya. Hizi ndo mambo ya kuja kwa kwa babake walai. Hapa lazima nianze mguu kulia mguu mosi hapa. Yaani hapa lazima ni chocho tu chocho chocho tu chocho. Hapa mna haja kupoteza muda la nini yani. Nianzie mtaani.
Nimekuitia jambo moja tu. Hapa nyie asubuhi nimetoka kuonana na mshenga. Kaniambia kuhusu kila kitu kuhusu shughuli. Na mwenyewe nikiangalia kwenye ubongo wangu wa akili hapa sasa hivi, mimi nishachoka kabisa mama. Yaani nimechoka, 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 nimechoka. Yaani nimeshindwa hata sijui nianzie wapi. Ila bi mkubwa nimekuja na wazo moja.
Wazo gani hilo?
Tulia na unisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Bi mkubwa, mpaka muda huu sasa hivi unavyoona hapa tushafeli. Na hatuhitaji kupata aibu ya design yoyote. Wazo langu, mama hapa jikusanye, beba mabegi au bila mabegi hivi hivi watu wasijue. Tujichekeche mapema, tukimbie tuje kuepuka na hii aibu ya mtaani hapa. Unajua mtaani wenyewe bi mkubwa. Hey, hey.
Yaani katika wajinga wewe ndo mjinga. Kwa hiyo wewe umekaa umetafakari ukaona kwamba tukitoroka hapa ndo aibu itaisha, si ndio? Sikiliza nikwambie. Wahenga walisema mficha uchi hazai na mficha maradhi kaburi humuumbua. Kitu kimoja tu cha kufanya, twende polisi.
Twende polisi?
Ndio.
Yaani mama, kama yani sehemu ambapo unataka kusema hapo ndo unaharibu. Unaharibu, unaharibu, unaharibu. Alafu kingine bi mkubwa, yule si ndugu yetu yule. Eh? Kama atakuwa mtaa huu, sisi hata tukisepa, yule atatutafuta tu, hata tutarudi hata miaka mingine, lakini aibu bi mkubwa, mimi siwezi. Na polisi siendi. Yaani niende polisi nikajikamatishe tena.
Kwa hiyo Mirasha dada yangu, wewe ndio umeamua kunidharau mimi kiasi hiki. Yaani unafikia stage ya kuingiza mwanaume ndani, tena unalala naye kitanda kimoja ambacho tunalala mimi na wewe. Hivi wewe ufikirie hata ni jinsi gani ambavyo mimi nimekuheshimu wewe.
Hivi kaka, ni kiasi gani nimekuheshimu lakini? Ni kipindi gani ambacho nimekuheshimu? Kipindi chote nilikuwa nikikuheshimu, sijawahi kukuvunjia hata heshima. Lakini leo wewe ndio kuingiza mwanamke ndani, alafu unaniambia mimi nimeingiza mwanaume.
Nisikilize wewe Mirasha. Usitake kunibebesha mzigo wa dhambi. Tena usitake kunibebesha mzigo wa dhambi kabisa. Mimi sijaingiza mwanamke humu ndani.
Na mimi sijaingiza mwanaume humu.
Sasa wewe ndio nimekukuta humu ndani. Mimi nimekukuta wewe humu ndani. Nimekukuta kitandani hapa kuna chupi na kondom, na hii kondom imetumika. Na kondom kawaida wanavaa watoto wa kiume. Sasa unachotaka kuniambia kwa hiyo mimi humu ndani nimeingiza mwanaume mwenzangu, ndio hivyo?
Kama hujaingiza mwanamke basi mimi ndo nimeingiza mwanaume huyo.
Ah, sasa kumbukumbu yangu inarudi sasa hivi. Nilikutana na jirani akaniambia kwamba wewe umeingiza mwanaume humu ndani. Tena ni mrefu kuliko watu wote duniani, kama yule aliyokuwa anacheza kwenye nyimbo sijui za Rose Muhando. Na kwa mimi mwenyewe akili yangu inavyonituma, ninavyoangalia hichi kitu hichi kinavyoonekana hivi kirefu, wewe utakuwa kweli umeingiza mwanaume humu ndani na atakuwa kweli ni mrefu. Mirasha dada yangu, yani umefikia sija kunidharau mimi ndugu yangu. Wewe unakosa nini kwani humu ndani? Mbona mimi nakupa kila kitu? Eh? Wewe nini unakosa humu ndani? Kitanda tunacholala mimi na wewe kimoja, unaleta mwanaume unalala naye kitandani, unataka nini wewe?
Kwa huyo ambaye alikwambia alikuwa amemwona na alimuona kwa ni kirefu, ndio maana unasema ni mimi ndio nimeingiza huyo mwanaume. Wewe ndio umeingiza mwanamke humu ndani.
Wewe unajua mimi sijaingiza mwanamke ndani, naongea na wewe unaondoka Mirasha. Mirasha. Ah, kwa hiyo hata kunifanya kama mimi sina akili yani. Huyu Mirasha kweli kaingiza mtu. Sababu haiwezekani jirani aniambie mimi kaingiza mtu humu ndani na mimi nikanyamaza kimya sikumwambia hilo swala. Na leo tena nakuja iko kondomu kabisa ndefu hii ndugu yangu.
Tukifika polisi mwanangu, tutasema kwamba kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Hapo mwanangu tutasaidiwa, lakini kutoroka mwanangu sio solution. Wewe unategemea huku unako kwenda utaishi daima kule? Si utarudi hapa hapa? Watu hawatakunyoshea vidole. Ni bora kukomaa ukatatua tatizo, sio kukimbia tatizo.
Bi mkubwa sikiliza. Kama unataka kwenda polisi wewe nenda. Sawa eh? Kama unataka kubaki wewe baki. Ila kuhusu mimi. Hey.
Naomba unisikilize. Kama nimekuweka tumboni miezi 9 humu utabaki, lakini kama sijakuweka tumboni kwangu utaondoka.
Ah. Bi mkubwa unataka kubaki ila kuhusu mimi si baki.
Nenda bwana. Mimi nikafikiri unanitia jambo la maana, jambo la kipuuzi tu hivi.
Alafu sikiliza nikwambie. Nina mpango mimi wa kwenda Sweden muda sio mrefu. Sitaki masiara bwana. Umenielewa? Hebu mpatie milioni 6 hiyo. Ni sawa. Kijana, naona sasa umekuwa kama mgeni rasmi mpaka nikuite mimi wakati unajua wajibu wako.
Hapana baba mwenye nyumba, mimi kiukweli naomba unisamehe. Najua nimefanya makosa kukaa kimya mpaka wewe umeniita. Kiukweli mimi najua kama kodi yangu imeisha pale na unanidai. Lakini sasa mimi mwenzako nina changamoto kidogo zimenitokea, nimefukuzwa kazi kazini, kwa hiyo swala lako nilikuwa nalihangaika hangaikia hapa kidogo nione nafanyeje.
Yaani unachekesha sana kijana. Unajua kabisa kodi huna. Unasubiri mpaka muda uishe, halafu unakuja unaniambia kwamba nilikuwa nafikiria fikiria. Ulitakiwa uje kabla ya kuniambia baba mwenye nyumba sina hela. Unakaaje kizembezembe mtoto wa kiume huna hela?
Hapa bwana baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa na wazo. Japokuwa nimefukuzwa kazi, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nipambane pambane ni mradi hela yako mimi nikupatie. Kwa hiyo wazo langu hapa nililowaza mimi na dada yangu. Dada yangu ana simu kubwa na mimi nina simu kubwa. Kwa hiyo tumeona bora zote tuzichukue na tuziingize sokoni tu tuziuze, ili mradi tukulipe hela yako, sisi tu tunapata sehemu ya kulala. Kwa sababu pale kama kodi itaisha alafu sisi tutahama, sijui tutaenda wapi tena.
Hilo swala haliwezekani kwangu mimi, umeelewa? Huwa sisubirii tu uuze simu unipatie mimi, unipatie pesa ya kuuza simu mimi. Mimi sipokei pesa ya kuuza simu wewe. Halafu nikwambie kitu kimoja kijana. Unajua unaweza ukakaa na mali ndani na usijue thamani yake. Unatakiwa utumie akili. Akili yako inatakiwa ifocus mbali sana, ione mbali. Unakaa na dhahabu ndani halafu unashindwa kuitumia. Nikuulize swali moja tu unijibu. Tena unijibu kwa ufasaha. Naomba uniambie ukweli, tena usinifiche. Yule Milasha ni dada yako au ni mpenzi wako?
Baba mwenye nyumba, mbona hayo maswali ni kila siku yanakuwa yaishi kwangu? Yaani kila mtu ninayekutana naye basi maswali ni hayo hayo. Yule mimi nilishawaambia yule mimi ni dada yangu.
Akichware hii umenifurahisha. Nakuja kwenye lengo husika. Maana ya kwamba nakwambia kuna kitu cha thamani ndani, nina maana hivi. Ili mradi wewe usipate tabu, usihangaike hangaike kwenda huku na huku, ili uweze kutulia ufanye mambo yako vizuri. Inatakiwa mimi niwe na dada yako.
Kwa baba mwenye nyumba, matatizo yetu sisi wewe ndo unataka sasa ufanyie njia ya kupitia, si ndio hivyo? Nisikilize kwa makini. Maswala ya wewe sijui unamtaka dada yangu sana, hilo swala haliwezekani hata kidogo. Yaani haliwezekani hata kidogo, kwa sababu mimi na dada yangu tunaheshimiana. Lakini baba mwenye nyumba, mimi ningeomba tu unisaidie ile wiki moja ambayo nimekuomba, kwa sababu mimi hapa nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo nisaidie tu wiki moja, mimi nitaweka mambo sawa hapa. Kama sijapata kibarua chochote, basi hizi simu zetu sisi tutauza tukupe tu kodi yako. Kwa sababu pale tukihama sisi, mimi sidhani kama tutaenda sehemu yoyote yani.
Kijana, nitakushangaa sana unavyompandishia sauti mtu mwenye hela. Mimi nakwambia hivi, fanya mpango mimi niwe na dada yako Mirasha. Alafu sasa nitawatengenezea mazingira mazuri, mtakuwa mnakaa tu pale. Ukitaka unga, ukitaka mchele unakuja unachukua, ukitaka kuku unakuja unakamata kwenye banda langu. Kuku wako wengi wa kutosha. Nitakutengeneza mazingira mazuri. Kwanza we kijana, naweza nikakuchukulia hata bodaboda, ukaanza kupiga hata vikazi kazi unaingiza hela. Si unakaa huna hela, unakaa na mrembo ndani. Nipe dada yako mambo yaendelee bwana.
Kwa hiyo kumbe baba mwenye nyumba ni una uwezo hata wa kuninunulia bodaboda kumbe?
Alright. Na kuchukulia bodaboda mpya, unaanza kupiga kazi. Mtoe dada yako aje kwangu. Mimi niko single.
Ah, basi sawa. Ila hamna bwana baba mwenye nyumba. Msikiza mimi nikwambie ndugu yangu.